Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwaselela Mbalizi Elinani Mwakifuna mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Chapakazi kitongoji cha Mapelele kata ya Nsalala wilaya ya Mbeya, amekamatwa kwa tuhuma za kumbaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Malenga. Akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari, Kamanda Ulrich Matei amesema
Ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko maeneo ya Lumbila kata ya Utengule tarafa ya Utengule Usongwe wilaya na mkoa wa Mbeya, binti aitwaye Hidaya Habibu miaka 15 mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Malenga alikamatwa kwa nguvu kisha kuingiliwa kimwili na babu yake mzaa mama yake aitwaye Ali Nani Mwakifuna, ana miaka 59, ni Mnyakyusa, mwalimu mkazi wa Chapakazi. Huyu ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mwaselela. Chanzo cha tukio hili ni tamaa ya ngono. Mbinu iliyotumika ni kumshawishi amsindikize shambani kwake huko Lumbila na kumwingiza ndani ya banda analotunzia majembe na vifaa vya kilimo kisha kumlaza chini na kumwingilia kimwili. Mhanga huyo kwa kuwa anaishi na babu yake huyo hakusema kitu, alikaa kimya. Lakini sasa juzi usiku tena huyu bwana alimtaka tena huyu. Ndio ilibidi huyu binti sasa ampigie kaka yake amwambie. Kaka yake bila kusita akawa amemwambia mama yake. Na ndio hizo taarifa zikajulikana. Na si baada ya kupata hiyo taarifa tukaenda kufanya kazi tuliyofanya ni pamoja na kumpa PF3 huyu binti, akapimwa na daktari, lakini sambamba na hilo tukaenda kumkamata huyu mwalimu. Kwa hiyo sasa hivi mwalimu yuko mahabusu. Nataka niseme haya ndugu wa Tanzania ili muweze kuelewa kwamba matukio haya ya kubaka hayana imani na ushirikina. Haya ni matukio ya kubaka ya tamaa tu za watu wachache. Kwa hiyo tunataka tu pale penye taarifa ya mtoto yote anayefanyiwa vitu vya namna hii, msisite kutupa taarifa ili na sisi tuweze kufanyia kazi. Tayari matukio yote, watu wote wanaofanya matukio ya kubaka hapa tumewakamata wahalifu waliofanya, na bahati nzuri wahalifu wanakiri kwamba kweli wametenda haya matukio, kwa sababu ni matukio ambayo yanatokea kwenye maeneo ya makazi yao, na hawa wote tunategemea tuwafikisha mahakamani. Ni kuomba tu vyombo vyetu vya mahakama vitusaidie. Hii vita isiwe ni vita ya jeshi la polisi peke yake, iwe ni vita kabisa ya jamii nzima. Tukisema ni ya polisi kumkamata mtuhumiwa fine, unampeleka pale mahakamani, sasa ikifika pale tena akatoka akarudi, hii itakuwa inaendelea. Ili tuweze kuipiga vita kwa nguvu hii, vyombo vyote vitoe ushirikiano wa pamoja kuhakikisha hii jamii inarudi kwenye maadili.
hivi karibuni kumekuwa na matukio ya ubakaji katika wilaya ya polisi ya Mbalizi ambapo elimu imeanza kutolewa ili kukomesha vitendo hivyo viovu katika jamii. Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga kutoka makao makuu ya polisi mkoani Mbeya imesoma kwako nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.